Naam, mtazamaji, siku moja tu baada ya yule ambaye ni kiongozi wa chama cha ANC, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kukubali kuunganisha chama chake cha ANC na chama cha UDA, sasa presha na shinikizo linazidi kumwandama yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula ambaye ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya. Na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa huenda Wetangula akawa na wakati mgumu sana wa kuweza kuendelea kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Ruto anapanga njama ya kuweza kuhakikisha kwamba chama cha Ford Kenya kinajiunga na chama cha UDA. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto amesema kwamba ama alifichua njama kwamba sasa vyama vyote ambavyo viko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza vinafaa viweze kuvunjiliwa mbali na kuweza kujiunga na chama cha UDA ili kiwe chama kimoja. Na sasa viongozi wa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wanaendelea kujiuliza maswali chungu nzima kuhusiana na iwapo Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atakubali chama chake cha Ford Kenya kuweza kujiunga na chama cha UDA ama atakubali kuweza kupoteza nafasi yake kama spika wa bunge la kitaifa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Wetangula anaweza kukivunjilia chama chake mbali na kuweza kujiunga na chama cha UDA ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Na kama wewe pia ni mkazi wa eneo la magharibi mwa Kenya, unafikiria kwamba Weta anafaa kuweza kuvunja chama chake cha Ford Kenya ili kuweza kufanya kazi na chama cha UDA ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Kumbuka kwamba Rais William Ruto analenga kupata uungwaji mkono katika eneo la magharibi mwa Kenya, na sasa Rais William Ruto anataka kuweza kuvunja vunja vyama vyote vya kisiasa kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ili viweze kujiunga na chama cha UDA na kuhakikisha kwamba anapata kura chungu nzima katika eneo la magharibi mwa Kenya. Nipatie maoni yako kuhusiana na taarifa hii.